Mimi ninaitwa Neema Juma. Saa 11 tumepigiwa simu kwamba kuna kwa shemeji yangu hapo kavamiwa, kampigia mume wangu ambaye ni kakaangu. Katoka hapo ndo nanili ambaye kapata, yani kashavamiwa, yupo gesti ya Amani. Sasa mume wangu akasema mbona Mazimbu hamna gesti ya Amani? Akasema mimi ndo nishaambiwa kwamba kuna gesti ya Amani ndo kavamiwa. Katoka Lugala, sasa kakangu anakaa Lugala, katoka Lugala kaja huku. Tukampigia simu akatoka, alikuwa kumbe kamsubiria pale Kionda Sekondari, maana akazunguka kote anaulizia hiyo gesti hamna. Kuja huko akawa anazunguka na mume wangu, sasa akawa anatafuta sasa hiyo gesti. Kuja ndo anapigiwa simu kwamba kuna mtu kauliwa hapa gesti ya Kisenga. Kuja ndo huyo ndugu yetu.
Kere Pololeti. Nilipata taarifa asubuhi, nikapigiwa nikiwa nyumbani kama kuna tukio huko mjini kwenye guest. Nikaja nikakuta na mimi nimekuja kukuta tukio kama hili hapa. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza, na mimi nimemuuliza mhudumu kama huyo mtu alikuja muda gani, akasema amekuja jana saa 1, amekuja kuomba chumba, akachukua chumba akalala. Nilichojua na mimi nimekuja tu nimetukio limeshafanyika. Kwa hiyo mimi si tukio silitambui zaidi, kwa hiyo mtu mwenyewe sijamuona, lakini mimi nimekuja kufikia na mimi tukio limeshafanyika. Bahati nzuri ilikuwa mlinzi hayupo, lakini mimi nimemuuliza tu mhudumu kama mpokeaji ndio anapokea wageni. Alisema huyo mtu alikuja na alikuwa na mabegi zake, akafika akaomba chumba, akapewa chumba, akaingia, akakabidhiwa na funguo, akaingia ndani kwenda kulala.
Ningependa kutoa ufafanuzi kwa umma kwa kuelezea tukio ambalo sio la kawaida lililotokea leo katika manispaa ya Morogoro, mkoa wa Morogoro, kwamba sisi jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunafanya uchunguzi wa tukio la kifo cha Gideon Ebenezer Mbwambo mwenye umri wa miaka 34. Tukio hilo limetokea leo Januari 27 asubuhi katika nyumba ya kulala wageni maarufu kwa jina la Kisanga iliyopo mtaa wa Nguzo. Hii ni kata ya Mazimbu, manispaa ya Morogoro. Huyu marehemu alibainika kuwa amekufa baada ya michirizi ya damu na maji kutokeza nje ya mlango wa chumba namba 106 alichokuwa amepanga tangu siku ya jana 26 Januari mwaka huu. Baada ya kuvunjwa kwa mlango uliofungwa kwa minajili ya uchunguzi, kwa ndani ilibainika kuwa amekufa akiwa na jeraha la kujikata koromeo eneo la shingo kwa kitu chenye makali. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa marehemu amejiua kwa kutumia kifaa chenye makali akiwa katika hali ya ulevi. Uchunguzi zaidi unaendelea. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wamiliki wa nyumba za kulala wageni kufuata taratibu zote za kuwatambua wageni wanaolala katika nyumba hizo ili inapotokea changamoto kama hii iwe ni rahisi kuweza kuwatambua, kuwabaini na kurahisisha kutambulika kwa mwili wa marehemu. Asante.